Manze, pengine ufuge majini ndio kwenye life ikie malengo. Si wafishi nilizaliwa Coast, nikasoma Coast na nitaoa Coast. Ikizidi nitakufa hapa Coast, nizikwe hapa Coast, nitakuwa nimelost.
Yep, Kushulamani is my name. Karibu sana, hii ni Watamu Online TV. Kama kawaida inakuja straight kutoka location fulani nafahamika kama Havila Garden City. Told you, njoo na familia yako mje mfanye mambo na family fun hapa. Tutawapatia video full baadaye with a lot of stories about Havila Garden City. Otherwise, kwa sasa niko na msanii hapa. Msanii unaitwa nani?
Bwana, mimi najulikana kama Shibu Africa mazee, mgenge, yani yule mgenge mbaya wa Coast mazee.
Okay, msanii anaitwa Shibu Africa. Na mtazamaji wa Watamu Online TV, kitu ambacho hujui ni kwamba actually Shibu Africa ndo msanii wangu wa kwanza kumfanyia interview. Unakumbuka?
Bwana, kitambo sana, kitambo sana.
So bado unakumbuka them days, eh?
Kabisa kitambo sana, them days kitambo sana.
Miaka kama 3 hivi.
Miaka kama 3, lakini we thank God kwa uzima mpaka tumepambana tena round 2 mazee.
Okay.
Kabisa yani.
Lakini kitu ambacho naweza sema Shibu Africa ni kwamba nimeona yani rap yako kama vile umefanya katika rap battle, I say nimeona kuna improvement kubwa sana. Siri labda ni nini ya hii improvement yako?
Kusema kweli bwana, mimi mziki bwana nilianza kitambo tangu high school na mziki nimeusoma vizuri. Na sasa kufikia sasa nimejipanga vizuri, kwa hivyo wasanii wengi sasa wa Mombasa 001 wajipange. Juu sasa Shibu Africa yule mgenge anakuja na style nyingine tofauti inaitwa genge Swahili, na hiyo itakuwa ngori mazee.
Okay.
Mimi naona hiyo style ndio itairudisha mziki wa Mombasa, itarudisha hadhi yetu yani ya Mombasa mazee, yani kwa ujumla mazee.
Lakini nikikumbuka kwamba ulikuwa unajiita Shibu Kembo. Ilikuwaje mbona ikaja sasa ni Shibu Africa?
Wakati hizo za nyuma nilikuwa najiita Shibu Kembo, lakini sasa kwa sababu ya rebranding ikabidi sasa nibadili jina nijiite Shibu Africa, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa jina rahisi. Sasa mafanzo wangu ni rahisi kutamka Shibu Africa, Shibu Africa. Ya, mpaka mashi pia utasikia Shibu Africa baby. Yani mimi naona hiyo ndio ilikuwa jina perfect yani. Ya kwa sasa hiyo ndio nitapeperusha bendera ya Kenya mazee, kuwakilisha muziki wangu wa genge Swahili Kenya mzima na pia East Africa mzima yani kusema kweli yani.
Okay. Okay.
Yeah.
Vizuri sana Shibu Africa, na tunavyoendelea na interview ningependa kukutakia kila laheri katika rap battle ambayo inaongozwa na Watamu Online TV. Najua nina imani kwamba utaibuka kidedea pale na utachukua utapata zawadi ile ambayo umeahidiwa.
Kabisa kabisa yani ila battle mazee, mimi pia nime appreciate mazee kufanyika juu inakuza hata vipaji na nini. Pia tumejipanga tuko sawa mazee kupambana mazee, ila battle tufanikishe kabisa yani.
Okay.
Mimi najua wagenge watashinda tu wagenge, si unajua?
Okay.
Wagenge hawana mpinzani siku zote bwana.
Ukiwa kama rapa, najua kila rapa huwa hakosi msanii mwingine ambaye huko mbele anamwangalia. Labda wewe role model wako ambao ungependa hata kama unachana unasema mi walai ningependa kuwa kama rapa fulani.
Bwana wewe, si unajua mimi bwana mimi ni mgenge. Kwa hivyo mimi angalia mimi wagenge wote yani mimi salute sana wagenge wote yani akina Jua Kali, akina Meja. Hao wote ni mamenta zangu yani, angalia salute kwao sana. Na sasa hii wajue kwa Mombasa sasa hii genge sasa imefanya wajukuu yani. Sasa hii genge imefanya wajukuu, kwa hivyo bado vilembo na vilembokeza pia wanakuja.
Okay.
Kwa hivyo genge bana itadumu milele. Akina Meja bana wanaendeleza genge, sisi pia sasa hii wajukuu pia tunataka kufuatia yani. Kwa hivyo very soon mazee wajukuu pia watawakilisha genge mazee, noma sana.
Okay, vizuri sana. Sasa unajua kuna watu wenye wamekuona leo katika rap battle ya Watamu Online. Labda tuambie bado wewe ni msanii unapatikana Watamu ama labda umeenda Malindi ama labda umesongea mbele?
Mimi mziki wangu naufanya Mombasa chini ya maji juu kuna album sasa natayarisha. The whole of this year sijaachilia ngoma kwa sababu niko na harakati ya matayarisho ya album, iko na ngoma 10. Yeah, ndio maana nimetulia, lakini next year inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha inshallah mwaka ujao tunakinukisha mazee kwani nzima na pia Kenya nzima yani I hope yani kuna hope kubwa sana yani.
Okay. YouTube channel ya Shibu Africa bado iko na inaitwaje?
Yeah, YouTube mimi natumika kama Shibu Africa katika platform zote za media. Mimi natumia tu, ukisearch tu Shibu Africa wewe utanipata. Yeah, Mdundo, YouTube, Facebook, wapi, Twitter, kila mahali yani ukinisearch Shibu Africa mazee utampata mgenge mazee.
Good. Sasa juzi kati hapa kuna msanii Khaligraph Jones aliweza kuanzisha challenge ambayo alianza na kuambia marapa wa Tanzania kwamba they know nothing, yani katika mziki yeye ndo marapa wa Kenya ndo kusema nini. Wewe ukiwa kama rapa mwanzo ulifanya ile challenge kutetea rap ya Kenya?
Mimi ile rap challenge niliona venye Khaligraph Jones alikamnayo It was the best, ni kitu ambayo inaweza. Hiyo ndo sasa biashara ya muziki huwa inatakana ikuwe na hivyo challenges, ma competition kibao, watu kuchochana na nini. Sasa hiyo ndo huwa inaamsha game ya muziki mazee, huwa iko fiti.
Okay.
Kwa hivyo Khaligraph Jones mazee amefanya kitu fiti na ameamsha hii game, imekuwa live tena. Yeah.
Na ikawaje kama unamuunga mkono, mbona hukufanya challenge kwa muziki wa rap ya Kenya, tukizingatia kwamba marapa hapa Kenya wako ambao waliweza kufanya, kina Saru akiwa ni mtoto wa kike aliweza kufanya ile challenge, alafu kuna kina Trix walifanya na kina Brida LW. Tukiruka kule Tanzania kuna kina nini, who is this guy, kuna Lunya, yule mwingine. Although mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba msanii kama Motra the Future kikweli pale alitutandika, pamoja na huyu mwanadada huyu ambaye ameruka waya huyu tunamuita nani huyu, Rosary.
Kweli. Rosary, yeah, Rosary.
Rosary. Kwa nini hukutetea muziki wa Kenya rap?
Bwana, mimi sasa kabla Khaligraph Jones aachilie hiyo idea, mimi tani nilikuwa na idea yangu, ilikuwa kuna ngoma katika albamu yangu inaitwa Sambamba. Tuko sambamba nao, tunakula nao, hata Kenya nzima mcheze ngoma zao, shows mamita muwape wao. That's not fair. Hiyo iko kwa album. Sasa venye Khaligraph Jones alikuwa ameachilia hiyo idea, sasa alikuwa kama tu napatana na hiyo yangu, kwa sababu mimi pia nachana kama wabongo, kwa sababu mziki yani tuseme hapa Kenya watu wengi sana katika platform wanacheza mziki wa bongo. Sasa mimi ndo nikakamna hiyo ngoma inaitwa Sambamba, nikawashukua. Hata mkacheza ngoma zao mkafanya nini, sisi bado angalia tutakula nao na sisi pia tutaishi. Au wachukue mamilioni waende nayo, sisi tubaki na kile kichache, lakini still sisi mafanzi bwana tutashukuru tu hivyo hivyo. Sasa tuko sambamba nao, ya, tuko sambamba nao.
Oh, so ulikuwa na ile idea tayari before.
Ya, kabisa.
Labda mziki wa rap unaona wapi in the next like 2 to 3 years, especially wa Kenya hapo?
Bwana, hii game sasa hii mimi naona ikienda international, kwa sababu sasa yani mtu kama Khaligraph Jones sasa hii kwenye level amefika, anawakilisha Kenya vibaya. Pia marapa wakali wadogo wadogo wanakuja vizuri pia wata hope yani tutawakilisha Kenya vizuri. Sisi pia tunainukia pia, angalia tutawakisha moto some years to come, lazima tuwakishe moto mazee.
Okay.
Yeah.
Shibu Africa kama rap ana connect vipi na mashabiki wake? Ama wewe ni ule mmoja ambaye ukiposti nyimbo shabiki akicomment hapo chini unazima data? Una connect vipi na mashabiki zako?
Bwana, mimi mafans wangu wanawapenda sana. Na sikuwa na ignorance ati fans pengine amekuchatisha nini uignore na nini. Mimi ni mtu social, Shibu ni mtu wa watu mazee. Si unajua wagenge bana ni watu wa watu, watu wa kupenda watu, watu wa kupenda amani. Ya kabisa. Mimi bana mashabiki wangu bana mimi na connect nao kwa social media wengi sana, ni tuko fiti na washabiki wangu. Mimi naona tuko sawa. Na sasa pia wasijali juu na watarishia album inaitwa Genge Swahili mazee. Sitawaambia anafanyia studio gani juu nitawa surprise. Nyinyi subirini tu magoma, mkule magoma next year Mungu akipenda inshallah.
Bado miezi kadhaa unaongelea kuhusu mwakani tena.
Bwana bado miezi kadhaa lakini la kufunga mwaka kuna track number 4 ya katika album inaitwa Dunia.
Hatuna goma la funga mwaka.
Hiyo nitakuwa naiachilia Disemba hiyo. Hiyo itakuwa ni kama bonus hiyo ya mafans wangu ni waonjeshe mziki wa genge juu venye umeingia kwani, alafu sasa ngoma zingine zinaendelea, lakini hopeful December hivyo mazee naachilia ngoma inaitwa Kichupa, inaitwa Dunia. Ya, hiyo mazee mtasikizia tu mafans wangu. Hiyo nitawapea tu zawadi tu ya mwaka huu kwa sababu sijaachilia ngoma. Ya.
Wakati si tukifanyia interview msanii huwa lazima tumuulize ngoma yake ambayo imeenda viral, ambao inajulikana sana kwa mashabiki zake, ambayo hata kinini wanajua, kumbe yule ndo aliimba hivi. Labda tupatie tu kanini kapela kidogo ngoma yako ambayo imeenda viral.
Bwana we, kuna ngoma kuna time niliachilia na msanii fulani anaitwa Trillionaire, inaitwa After Corona, hizo DM za After Corona. Naona wengi mnaijua. After Corona itakuwa ni party after party. Mazee itakuwa noma. Siku hiyo nitashikwa na mashati, nyama nyama choma, nitararua vithobosha kaimati. Naona wengi wanakumbuka ile ngoma yangu After Corona, lakini after that ikabidi sasa bidi nitulie hivyo nitengeze album juu sasa kuachilia ngoma moja moja za upcoming artist mimi naona haileti faida. So nimejipanga sasa hii na album inakuja mwaka ujao inshallah Mwenyezi Mungu akitufikisha. Bwana tunaliamsha dude mazee, kwani nzima mazee.
Kabisa.
Okay, that's Shibu Africa for you na mimi ni Kusholamani. Hii ni Watamu Online, kama kawaida inafanyika interview katika location yetu, wa new location kabisa Havila Garden City. Shibu bwana, kama alivyokuambia first time tunafanya interview 2020 way back. Sasa hii naona kuna mabadiliko kibao. Swali moja la mwisho nampatia Shibu alafu tunafunga mchezo. Lakini wewe kama shabiki, kama kuna swali kwa Shibu, I say andika hapo chini ya comment section hapo, alafu kama kawaida obvious yeye atapata. Shibu Africa.
Yeah.
Watamu All Stars ilienda wapi?
Watamu All Stars bana, mazee ile kitu ilikuwa na kamfiti mazee, tukafanya mangoma zilikuwa zinafanya fiti mtaani mazee. Lakini sasa bahati mbaya sijui kama kuliendaje, sijui ni unit ndio Watamu hakuna ama nini, ile crew ikakama ikavunjika. That's why sasa mimi najipanga kivyangu yani. Sasa napiga mikakati yangu fresh. Mafanzi tu wasubiria album bana, Genge Swahili bana. Bwana.
Okay, till next time, I'm out.